Chama cha ACT Wazalendo kimetaka kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kiuchunguzi ili kubaini watu waliohusika na ukatili wa kumteka, kumpiga na kumuumiza kijana Edgar Mwakabela ambaye kupitia mtandao wa kijamii wa X almaarufu kama Twitter anafahamika kwa jina la Sativa. Taarifa za chama hicho iliyotolewa Alhamisi Juni 27, 2024 na waziri wa kivuli wa mambo ya ndani ya nchi Dhahila Majin ameeleza kuwa chama hicho kinalani na kukemea vikali tukio hilo, ambapo mchana wa leo ulitoa taarifa kwa Sativa amepatikana mkoani Katavi akiwa amejeruhiwa. Ikumbuke kuwa Sativa ambaye ni mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam ametafutwa na ndugu jamaa na marafiki zake bila mafanikio baada ya kuonekana kwa takriban siku 3 tangu Jumapili ya Juni 23 mwaka huu. Kufuatia tukio hilo, ACT Wazalendo katika taarifa yake imesema Watanzania wameanza kuingiwa tena na hofu kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni kukithiri kwa matukio ya wananchi kupotea, kuteswa na kuuawa kwa kasi siku za hivi karibuni. Inasikitisha pia kuona jeshi la polisi kutochukua hatua za haraka kuhusika na matukio hayo. Tunalani kwa nguvu zote kuongezeka kwa matukio hayo bila hatua kudhibiti kuchukuliwa. Wananchi wanachoshwa na kutowajibika kwa jeshi la polisi au kuhusishwa kwao katika matukio ya kuwaumiza, kuwatesa na kuwakandamiza kila uchwao badala ya kutekelezwa wajibu wao wa kulinda pamoja na haki za binadamu. Katika hatua nyingine, chama hicho kimeelezwa kuwa kimechukua hatua za kurejesha Sativa jijini Dar es Salaam kwa ndege ili aweze kupatiwa matibabu ya haraka na ya kibingwa. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.